Zambia, Zimbabwe, Malawi, tofauti tofauti. Lazima tutengeneze mfumo wa pamoja unaotambua usajili wa dawa hizi pamoja badala ya kuwa unafanya tofauti. Mfumo wa fedha, tunatumia mfumo gani, currency ipi, policy ipi, mfumo wa ununuzi, kila nchi ina sheria zake. Kuna mfumo ule ambao tunasema wa kununua, yani electronic system ya kununua, ambao pia tulikuta kwamba ilikuwa bado haijatengamaa. Kwa tulichofanya sisi kama Tanzania kushirikiana na secretariat ni kama kuoverhaul ile system yote iliyokuwepo ili iwe ya kisasa, mwene ndani na uwajibikaji. Katika maeneo ambayo tuliyatengeneza vizuri, tayari tumeshatengeneza ile platform tunaita eSPPS platform ya ununuzi. Tayari tumeshatengeneza mwongozo wa kutumia mfumo wa pamoja wa ununuzi, kwa sababu nyi wote mnafahamu huwezi kwenda kununua bila kuwa na miongozo ya kufanyia kazi. Order form ni ipi? Halafu vile vile tools gani zitatumika kwenye kufanya transaction. Na kitu kingine ambacho tumekifanya kizuri sana ni kutengeneza mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa pamoja ambao ni kama governing body, ambao pia tumeitengeneza na tayari tumepata nchi za wanachama zimeshapendekeza wajumbe wa bodi ambao ita oversee hii ununuzi wa pamoja ili kuweka jumuisho. Kila nchi yawe anaona kwamba mimi nashiriki, mimi ni mdau na nisimamia mfumo. Na kitu kikubwa zaidi ambacho tumeenda ambayo ni very advanced na ni sustainable, tumekuja kuondoa kusema MSD amepewa anunue kwa ajili ya Malawi. Tunakwenda kuunda kitu kinaitwa Regional SPV au Special Purpose Vehicle ya kikanda ya kununua kwa pamoja, ambayo itakuwa hosted na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa hapa Tanzania, itakuwa ina hadhi ya kidiplomasia, itakuwa inafanya coordination ya ununuzi wote. Kwa tunaivua kutoka kama kaidara kwenye MSD inakuwa ni taasisi ya kikanda ili ifanye kazi yake kwa ufanisi, kwa independence. Na bahati nzuri zaidi ni kwamba bado Tanzania ndiye champion. Sasa kwa kufika kwenye level ile inakuwa ni kitu kiko more advanced. Alafu kunaleta kwamba uwajibikaji unakuwa mkubwa. Na yale ya kusema kwamba sheria ya ununuzi ya Namibia ni tofauti na sheria ya ununuzi ya Tanzania, ile SPV inakwenda kutengeneza platform ambayo watu wote tunakuwa kama tuna subscribe. Na kwa kwenda mbele zaidi katika hichi kipindi cha mpito bado tunaendelea kusupport nchi ambazo zinahitaji bidhaa. Tumekuwa kwa mfano sasa hivi coordinator wa SADC, dawati la SADC yuko Madagascar na wakuu wa taasisi. Kwa mfano tuna support Malawi, tumesupport Namibia, kulikuwa pia na Komoro ambao wenzetu JKCI walifungua njia baada ya kwenda kupeleka wataalam kufanya tiba. Ikagundulika pia kingine hata dawa kule kuna changamoto. Kwa cha kwanza kilichotokea ubalozi kwetu kule, ubalozi wetu wa Tanzania nchini Komoro alikuja akawasiliana na sisi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na kusema kwamba twendeni tukasapoti pia Komoro. Kwa tunaendelea, ila hakuna, wanasemaje, hakuna kelele. Tunaendelea kufanya reforms taratibu kwa sababu our aim ni kupata ile mfumo ambao umesimama na ni wa kudumu badala ya kutegemea nani yuko ofisini nani.